Na siku hizi polisi wengi wana vitambi, wataweza kukimbia bwana. Ukiweza kutoka mkuku kisawasawa umenusurika. We polisi tena na kitambi wapi na wapi? Mazoezi yenyewe yako wapi sasa? Sina maana polisi wote, wengi wao tu wana vitambi. Polisi wanatakiwa wasiwe na vitambi vitambi bwana. Sio polisi tu, mtu yeyote wa usalama au mtu yeyote, hata wewe na mimi, mtu yeyote tu kwa ufupi. Ukiona kitambi kinakunyemelea unakifanyia hikima. Maana ukiona kitambi shekhi, mtihani. Inaweza kutokea dharura hapo, kukimbia kutoka hapa mpaka nani, barabara kubwa ya Kilwa Road inakuwa mtihani shekhi. Lakini hao wasiokuwa na vitambi mara moja shekhi, na hasa wale wenye mazoezi. Maana mazoezi ni kujizoesha kitu kila siku, kila siku ndo mazoezi yanaitwa. Mazoezi ni kujizoesha. Sasa wewe umekaa tu kama mzigo. Hata ukitaka kuvaa kanzu yako unavaa kama unataka kuvaa baibui, mwanaume mzima. Uone kama ni aibu hiyo shekhi. Lazima uwe very strong kama Sayyiduna Musa ibn Imran ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Kofi moja tukamnasa kafiri kafa hapo hapo. Sasa wewe kofi lako hata mtu kuyumba ayumba. Hatari. Au Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kamkamata bedui akamfunga kamba akamkokota mpaka kwa Mtume. Wewe unaweza hiyo? Mikono imelainika kwa wali mweupe na mweusi, na mweupe na kijani sijui mwekundu. Wewe akili yako yote iko kwenye wali tu. Akiletewa chakula kingine anashangaa. Jamani, hatujawahi kuona maulidi yakasomwa watu wakala ugali. Hataki ugali. Subhanallah.